Na mzee Mshauri, taarifa umezipata?
Taarifa nimezipata.
Je, kitendo alichokifanya Yanga ni sahihi?
Kitendo alichokifanya Yanga sio sahihi.
Ndio.
Kwa sababu ana makosa gani yule? Ameingia Yanga, Yanga amewafikisha sehemu nzuri. Tatizo kufungwa na Simba tu au kutoka draw na Simba, hilo sio tatizo, lakini kocha yuko vizuri. Unaona bwana, unajua mpira bwana, mpira unaweza kumlaumu kocha, kumbe kuna matatizo maeneo mengine. Unaona bwana, inawezekana hata wachezaji wenyewe kuna kipindi wanakosa morali, ule ni mwili, wakati mwingine mwili unafeli, wanashindwa kufanya kazi vizuri, au wanaweza labda posho, na ni vitu vingi vipo ambavyo vinasababisha wachezaji wasio na morali. Kitu kikubwa ni morali, lakini mwalimu hana matatizo yoyote. Sasa ninachotaka kuongea, ifikie wakati jamani, hasa Yanga kila siku mnafukuza mtu, mnamtoa mbali, anakuja anafikiria kabisa kwamba hapa nimeshapata maisha ya siku mbili tatu, hajakaa vizuri mwenyewe, hajaangalia vizuri maisha yake, tayari unamtimua. Kwa nini Yanga wanakuwa wana kazi yao kuharibu haribu maisha ya watu bwana? Leo wanachukua huyu wanamfukuza, kesho wanamchukua huyu. Kazi yao sasa itafikia hatua sasa wana Yanga watakosa walimu, watu wataambia timu gani ile Yanga? Ile ukienda pale siku mbili tu unafukuzwa tu, siku mbili tu unafukuzwa. Kwani mna matatizo gani ndugu zetu?
Au wanachotaka ni ubora, kuwa na ubora.
Yanga ni bora na bora imesababishwa na yule kocha. Unaona bwana, tatizo la Yanga kutoka draw na Simba. Yanga wametoka draw na Simba, wamefungwa na Simba na wameangalia mbele, wameona sasa hapa kwa kuwa madawa haya yamenini na nini, wanaamua sasa kufukuza makocha na watafukuza watu wengi. Unaona, mbona kocha wa maanani wa viungo wamfukuzi? Inawezekana labda matatizo ya kocha wa viungo, wachezaji wamekosa fitness, inawezekana. Lakini timu ya Yanga bana, kusema ukweli, ina matatizo sana. Waachane na hivyo vitu, wanaharibu mpira wa Tanzania. Sasa watakwenda kuchukua kocha mwingine, au yupo chuo kocha msaidizi atakwenda yule, akifungwa na timu hizi ndogo kwenye ligi tu, wao watasikia wanamfukuza tena. Sasa wao kwa mpira.
Na hipi athari ya kuwa unabadilisha badilisha kocha badala ya msimu ama kabla ya msimu? Athari ni hipi?
Athari ipo kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu kila kocha anakuwa, kila mwalimu anakuwa na mfumo wake. Sasa wewe umechukua mwalimu huyu amekuja siku mbili tatu ana mfumo wake, umemuondoa. Tayari wachezaji unaondoa kwenye mifumo, unaondoa kwenye ile mudi, kwa sababu tayari walishokuwa kwenye mfumo fulani na tayari walishaanza kujoin, unaona? Walishaanza kufanya muunganiko. Kabla muunganiko hujakamilika, wewe tayari unamfukuza unamleta mwingine. Sasa unafikiri hapa kutakuwa na athari? Mwalimu anatakiwa akae kwa muda mrefu, na mwalimu aache, yani unatakiwa umvumilie mtu, yule ni binadamu, lazima uvumilivu upatikane. Sio kidogo tu, wao wasiangalie mafanikio tu. Kuna wakati mwingine lazima upitie magumu kama timu. Kwani sisi mbona tumepitia maeneo mengi? Ushasikia sisi kila siku tunafukuza kocha au kila siku tunagombana mambo ya ajabu ajabu, tunafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu tunajua mpira ndivyo ulivyo. Hata wenzetu wa Ulaya huo ndio ilivyo. Sasa wewe karibu miaka 2 wamefukuza makocha wangapi? Kila siku watafanya kazi ya kufukuza makocha tu. Acheni mambo yao ushamba ushamba huo. Tatizo la Yanga wanashikwa masikio, wanasikiliza maneno ya kuambiwa. Mtu fulani akiongea jambo fulani tu basi tayari. Mtu fulani akiongea kitu fulani wanashinikizwa na kauli tofauti za nje. Sisi mara ngapi tumeambiwa, tumeshaambiwa bwana Mangungu hana maana, hafai na nini. Umetuona sisi tumechukua action gani? Tumemtimua Mangungu.
Naam, kama ilivyokuwa jina lako mzee Mshauri, una lipi la kuwashauri bodi ya ligi?
Mimi nashauri bodi ya ligi, na sio bodi ya ligi tu, vyanzo vyote vinavyosimamia michezo nchini, kuanzia TFF, bodi ya ligi, hata wizara, waziri aangalie kuwepo na utaratibu wa kuangalia na kulinda mikataba ya hao walimu, kwa sababu walimu wanapata shida. Walimu wanapokuja wanajua kabisa kwamba sisi au mimi naenda kazini. Mtu anakuja anafanya vizuri, anakaa muda mfupi tu, hata familia yake hajaileta au hajaangalia maisha yake hajakaa sawa, kosa dogo tu tayari mtu anafukuzwa. Hebu iangalie hii kufukuza fukuza ovyo hii walimu sio mzuri, itatutia aibu nchi yetu. Waangalie namna ya kuvibana hivi vilabu, mambo ya kufukuza fukuza haya yakome. Sio kidogo tu umefukuza mwalimu, kidogo umefukuza mwalimu. Wale ni binadamu, na wakati mwingine kunakuwa na matatizo katika klabu, katika benchi la ufundi. Unaona bwana, wachezaji wenyewe wakati mwingine kunakuwa na matatizo, lakini kila kitu anaangukiwa nani?
Mwalimu, mwalimu tunafukuza, mwalimu tunafukuza. Hii sio kitu kizuri. Naomba, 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 naomba bodi iangalie upya maslahi na heshima ya hawa walimu wetu, kwa sababu tunapokwenda kuwachukua tunawachukua kwa heshima kubwa, tunaenda kuwapokea kwa heshima kubwa, na wakifika pale mnakubaliana vizuri na wanafanya kazi vizuri. Mtu anaweza kushinda mechi nyingi, lakini akifanya vibaya, ikitokea tu mechi mbili tatu, basi maneno yanaanza. Kwa mfano yangu akichekwa tu na Simba kidogo tu, wakizomewa tu au wanakwenda kumfiafia nani? Mwalimu afai tena, wanamuondoa kwa aibu kabisa, bila kumpa heshima yake. Kwa hiyo naomba sana wizara, serikali inasema kwamba labda kuna wakati mwingine kuingilia mikataba na nini na nini, lakini hii itatuathiri wengi, itaathiri hata nchi yetu, itaathiri, itaondosha hata heshima ya nchi yetu. Itaonekana Tanzania bwana, mwalimu wao walimu wanaambia Tanzania bwana hakufai bwana, unaweza kuwafanyia mambo mazuri, hawana hata shukrani, hawaelewi. Unakwenda pale unaisaidia timu, timu inafanya vizuri, lakini baadaye mistake kidogo tu wanakufukuza. Kwa hiyo Tanzania sio nchi ya kwenda, yani hakufai kabisa. Sasa hiyo ni aibu, na sisi Tanzania tumejiwekea kwamba hawa walimu wetu wa Tanzania hawa hata kama wakiwa mzuri vipi, lakini hatuwaamini. Naona, lakini kitu kikubwa tunachokiona sisi kufata waamuzi nje. Tunajua kwamba hata kama akiwa na grade ndogo, lakini kwa kuwa anatoka nje, basi utasikia huyo mzuri tu, tumemtoa nje, wakati tunao hapa hapa tunao walimu mzuri kama hawa kina Matola, huyu ana Mungo, Mgunda, hata huyu mwalimu wa Mashujaa, kuna walimu wengi tu wazawa wako vizuri, wanafanya vizuri, lakini hatuwaamini. Sasa hawa tunaowaamini tukiwaleta hapa tunawadhalilisha. Hii sio mzuri. Naomba nimemaliza mimi.
Asante.
Haya, asante.